Hello, karibu kwenye channel yetu hii ya YouTube. Hapa utapata kujifunza mafunzo ya cryptocurrency na blockchain kwa ujumla, ambayo yatakusaidia kuongeza kipato chako kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo karibu sana katika channel hii uweze kujifunza mengi na uweze kuongeza knowledge katika sekta nzima ya blockchain technology and cryptocurrency. Tunasema ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Yes, ni mapinduzi manne ya viwanda. Karibu sana katika channel yetu hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare linki kwa ajili ya tuweze kuwafikia watu wengi zaidi waweze kuamka na kuchangamka, kwa sababu ndo muda ndo huu, wakati ndo sasa. Karibu sana. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuitumia soko la Binance. So cha kwanza kabisa kabla hujaanza kufikiria kutumia hilo soko, lazima uhakikishe una app ya Binance. Kwa hiyo uta download Play Store, utaenda Play Store, utaandika Binance, itakuletea, uta download Binance, then utaweza kujisajili. Au kama haujajisajili unashindwa kuingia Play Store, kwenye description hapo nitaweka linki ya kuweza kusaidia wewe kirahisi kuingia kwenye hii app ya Binance na kuweza kuidownload, maana kwenye Play Store kule unaweza ukashindwa kuelewa ni app gani ambayo sahihi ya kuichukua ya Binance. Kwa hiyo nitaweka linki hapo ya kwangu, utaweza kwenda kujisajili. Hakikisha pia una kitambulisho chako ili uweze kupata kujisajili kwa urahisi zaidi. So baada ya kuidownload app yetu ya Binance, tunaibonyeza, sorry, tunaifungua. Ukishaifungua app yako ya Binance itakuleta hapa mwanzoni kabisa. Ikishakuleta hapa mwanzoni utaona kabisa kuna haya hapa panasogea hapa. Then utabonyeza, no sorry. Hapa panaposogea hapa ni sehemu ya matangazo kwamba kwenye soko la Binance leo kuna tangazo gani. Let's say kuna coin mpya inakuwa listed, wataionyesha hapa. Je, labda kwenye Binance kuna kitu ambacho kimebadilika, watakuonyesha hapa. Je, kuna ofa gani ambayo inatokea kwenye soko hili la Binance, watakuonyesha hapa. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya matangazo. Then tunaona hapa chini kuna referral. Hii ni sehemu yako ya referral link. Kama mtu akitaka kujiregister kwenye Binance unaweza ukamtumia na akaingia kwenye akapata naye kuweza kulitumia soko hili la Binance. Then baada ya hapo tushuke huku chini, nitapaelezea sana huku chini. Tukija huku tutaangalia hapa kuna kitu kimeandikwa ranking list. Hapa utaona kuna hot, kuna gain, kuna loser, kuna 24 hour volume. Then hapa utapata kujua overview coin zinaendeleaje sokoni. Hapa kwenye ranking list kwamba coin zinaendeleaje sokoni. Sorry, tuendelee. Then tunaingia kwenye hapa, tunabonyeza hot. Hapa ukibonyeza hot, hizi ni coin ambazo ziko zimepanda, yani ziko hot, tunavyosema ziko moto, yani zimechangamka. Coin zilizochangamka sokoni, kuchangamka it means zina maendeleo mazuri, zinakuwa sokoni. Then tukija hapa kwenye gain, hapa pia tunapata coin ambazo zimekuwa haraka sokoni, yani zimekuwa, zilikuwa chini then zikapanda. Kwa hiyo tunaangalia hapa kuna hii coin ya kwanza kabisa hapa inaitwa RAD. Ukija kuangalia ina hiyo asilimia hapo, imepanda kwa asilimia 119.7. Kwa hiyo kama ulinunulia ikiwa ina manegative huko au ina negative 4, negative ngapi, tayari una faida kubwa ambayo umeitengeneza sokoni. Kwa hiyo ukishuka huko unaendelea kuona coin ambazo zime gain, zimeongezeka, zilikuwa chini zikakua haraka.
Then tunakuja kwenye losers. Losers ni coin ambazo zimeporomoka sokoni, coin ambazo zimeporomoka, zimeshuka. Kwa hiyo tukija hapa ya kwanza kabisa tunaangalia hizi coin, tunakuja kugundua kwamba coin ya kwanza yetu hapo imeandikwa ni IOTX. Hii ni coin ambayo imeshuka sokoni. Kwa hiyo imeshuka kwa asilimia ngapi? Negative 5.45. Kwa hiyo hizi ni coin, na unavyozidi kushuka huku utagundua kwamba kuna coin ambazo zimeshuka, zina asilimia zinazidi kupungua. Kwa hiyo hii ya kwanza hapa juu kabisa ndo coin ambayo imeporomoka zaidi kushinda nyingine ndani ya masaa 24, 24 volume, 24 hours volume. Kwa hiyo hii ni overview. Hapa ni mwanzoni tu mwa Binance, utaletwa utaona hivi vitu hapa. Na hapa nakuwekea hizi ni coin kwamba zimepanda, zipo bei ya hizi coin sokoni, kwamba kwa sasa hivi BNB ni sawa na dola 448.9, BTC ni sawa na dola 54,541.76, Ethereum ni sawa na dola 3,589. Kwa hiyo ni overview ya hizo coin ambazo zipo sokoni. Then peer to peer hapo ni kama unataka kwenda kununua hapa kwenye credit card, na peer peer ni kama unataka kwenda kununua kwa kutumia credit card, kununua coin, au pia ukitaka peer to peer ni kwenda kununua kwa mawakala ambao wameidhinishwa hapa kwenye soko hili la Binance. Tutalizungumzia hilo siku nyingine. Leo tunajikita zaidi kuinunua coin kwenye spot trade na kuihold. Then kuna hizi icon hapa chini hapa. Kuna hizi coin icon hapa chini hapa ambapo ziko 1, 2, 3, 4, 5, ziko 5. Kwa hiyo tutaweza kuzungumzia zote kwa haraka zaidi uelewe zinafanyaji kazi wake ni nini. Ya kwanza kabisa ni home. Hii inatuonyesha hapa mwanzoni ukaribisho na kutuonyesha nini kinachoendelea soko kwenye hili soko la Binance. Then tukiingia tukibonyeza iMarket inatuonyesha kwamba hapa sokoni coin zilizopo utazionyeshwa hapo. Utaonyeshwa coin katika upande wa spot trade ambazo unaweza ukazitrade kwenye spot, na pia coin ambazo unaweza ukazitrade kwenye future. Sio coin zote ambazo ziko spot unaweza kuzitrade future. Kwa hiyo kuna coin rasmi ambazo zimeingizwa kwenye future unaweza kuzitrade, lakini kwenye spot zipo. Kwa hiyo hiyo ndi masoko ambayo tunayatumia. Kwa hiyo tuna soko la spot na tuna soko la future. Ili soko la future lina tofauti gani na spot? Kwamba hapa kwenye future unaweza ukanunua coin ikiwa imepanda ukapata faida, na pia unaweza ukainunua coin ikiwa imeshuka na ukapata faida. Lakini ukija kwenye upande wa spot hapa ni tunanunua coin tu ikiwa imeshuka, tunasubiri ipande thamani, ndo tuiuze. Kwa hiyo hizo ndo tofauti. Sasa tukija hapa kwenye spot tuna kitu cha kwanza hapa kimeandikwa favorite. Hapa ni coin zako favorite. Kama unataka kuichagua coin yako iwe favorite, wewe unaiangalia muda wote, unaifuatilia, unaweza kubonyeza hapa kwenye favorite hapo. Then baada ya hapo tunakuja kwenye BNB. Hapa tukibonyeza BNB unaona coin zote ambazo ziko na pair, ziko kwenye pair na BNB, ambazo zimepea na BNB. Ukija hapa utaziona zote zimeandika BNB, BNB. Kwa hiyo ukiwa una BNB unataka kununua hizo coin, unaweza ukaja kwenye BNB hapa ukatafuta coin ya kuinunua. Then tunakuja kwenye BTC, yes. Kwenye BTC hapa ukiangalia coin zote zimepea na BTC. Kwa hiyo ukiwa na BTC unataka kununua coin unakuja kubonyeza hapo. Then tunakuja kwenye altcoin. Altcoin hapa tuna altcoin tunazo tatu, tuna Ethereum, tuna TRX, tuna XRP. Kwa hiyo kama una Ethereum unabonyeza hapo, unaenda kupea, unanunua coin ukiwa una Ethereum. Kama una TRX unatakuja kutafuta pair za TRX, sorry. Yes, TRX, Ethereum, Whatever. Kwa hiyo hapo ukiangalia zote zina kuonyesha kupea sana sana na huyo Ethereum kwamba altcoin ndo ilivyo. Then tunakuja kwenye fiat. Kwenye fiat hapa sasa ndo tunapata zile stable coin. Fiat tunazipata zile stable coin. Tuna USDT, tuna BUSD. Kwa hiyo kama una USDT unataka kununua coin, unakuja kuangalia hapa ni coin gani zinapea na USDT. Kama una BUSD unataka kununua coin, unakuja kuziangalia coin gani hapa zinapea na BUSD, unanunua, unaangalia, unaenda kutrade. Kwa hiyo hiyo ni katika kuzijua hizi vitu ambavyo vipo kwenye Binance katika upande wa spot. Then tuje tubonyeze kwenye kutrade hapa. Kutrade hapa sasa ndo unatakiwa kuangalia uwe kwenye spot trade, maana si tunazungumzia ku spot, kutrade kwenye upande wa spot. Kwa hiyo sasa hapa kwenye kutrade ni lazima uwe una coin tayari ambayo umeshainunua either USDT au BUSD, then unataka kuibadilisha kununua coin ambayo unaitaka wewe. Sasa mimi nitakuja kuelezea sana sana kwenye ama kutrade kwa kutumia hizi stable coin. Kwa hiyo ili utrade wa kutumia hizo stable coin lazima tuje huku kwenye future, tutaiongelea, tuje hapa kwenye wallet. Tutazungumzia kwenye wallet. Haya, tukija hapa kwenye wallet ukija huku juu kabisa, huku juu kubonyeza hapa overview. Overview ni anakupa sokoni una kiasi gani au una hela kiasi gani kwenye soko zima hili la Binance. Amejumlisha future, amejumlisha spot. Kwa hiyo kwenye spot utaona hapa una shilingi ngapi, kwenye funding, kwenye isolated margin, cross margin, future zote utaona kwamba una hela kiasi gani. Kwa hiyo overview amejumlisha masoko yote yaliyoko huko Binance. Tukija kwenye spot hapa utaona kwamba ni una hela kiasi gani. Sorry. Kwa hiyo tukija hapa kwenye overview, kwenye spot, utakuja kuona kwamba ni hela kiasi gani uliokuwa nayo kwenye spot. PNL ni faida, eza hasara kiasi gani, asilimia ya faida na asilimia ya hasara ambao utakuwa umeipata kwenye wakati wa kuhold. Then tunakuja kwenye hizi ni huku ni coin pamoja na hela ambazo unazo kwenye hizo coin husika. Baada ya hapo sasa tuzisome hizi deposit. Deposit hapa ni kama unataka kununua coin kwa wakala, then unabonyeza hapa deposit. Ukibonyeza deposit, let's say sasa hapa nataka nikufundishe moja kwa moja. Ukitaka kununua coin sana sana tunaitumia BUSD huku kwenye Binance kuweza kuinunua kutoka kwa wakala. Kwa hiyo tutabonyeza hapa kwenye search, tutaandika BUSD. Ukiandika BUSD hapa itakuletea BUSD. Utaibonyeza ile BUSD. Sasa hapa nakufundisha namna ya kutafuta address ya BUSD. Hapa address kuna ya Ethereum, kuna address ya Binance Smart Chain BEP2, then tuna address ya BEP20. Tunabonyeza hapa kwenye BEP20, Binance Smart Chain BEP20. Kwa hiyo hapa BEP20 tutaichukua hii address ya BEP20 ambayo ndio hii hapa. Tutabonyeza kwenye copy. Ukishabonyeza kwenye copy, utakuja huku kwenye WhatsApp, utamtafuta mtu ambaye unataka kumtumia wakala au mtu ili aweze kukurushia wewe nini hii BUSD coin. Kwa hiyo kwa nini tunatumia BEP20? Kwa sababu network fee yake inakuwa ni ndogo sana. Okay, baada ya kuelewa hivyo tutarudi. Ukishamtumia hizo BUSD zitaingia kwenye wallet yako kama dakika 10 hivi tayari zinakuwa zimesha kuja kwenye wallet yako.
Then ukitaka ku withdraw unabonyeza hapa kwenye ku withdraw, una withdraw BUSD au USDT ulizokuwa nazo. Mara nyingi tuna advise sana kutumia BUSD kwenye Binance Smart Chain kwa sababu ya network. Hapa kwenye kutransfer ni kama unataka kubadilisha hela zako zitoke kwenye soko moja kwenda soko jingine. Ninaposema soko moja kwenda soko jingine, ina maana kuzibadilisha kutoka kwenye spot kwenda kwenye margin, au kwenye margin kwenda kwenye spot, au kwenye future kwenda kwenye spot. Kwa hiyo hiyo ndo hivyo. Then baada ya kukuelekeza, ukiwa umesha deposit sasa hela zako, unakuja hapa kwenye kutrade. Hapa kwenye kutrade sasa ndo sehemu husika na ndio la msingi sana kwenye hii video. Kwa hiyo ni kushauri uendelee kusikiliza hadi mwisho ili uweze kuelewa zaidi namna ya kuitumia soko hili letu la Binance. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike katika channel yangu, katika channel yetu hii. Karibu sana. Then tuje tujifunze namna ya kununua coin. Tunakuja hapa. Ukija hapa utakutana kuna hizi pair hapa, tuna BUSD pair USDT. Hizi hapa hii USD BUSD pair, BUSD pair USDT ni kama unataka kubadilisha BUSD zako kwenda USDT au USDT kwenda BUSD. Unakuja hapo unabadilisha. Kama una BUSD ina maana utabonyeza sell, utaziuza BUSD zako. Let's say unataka kuziuza zote BUSD kwenda USDT, unabonyeza asilimia yote 100, hapo unamnunua USDT. Au kama hutaki kubonyeza asilimia, basi unakuja hapa unataka kuandika namba kamili, utakuja kubonyeza hapa. Utakuwa labda unataka kuandika labda ni BUSD 30 unazipeleka kwenye USDT, then utabonyeza sell, itakubali ukiwa una hela. Sawa. Kwa hiyo sisi tunataka tununue coin. Tayari tuna BUSD au USDT, tunataka tununue coin. Cha kwanza lazima uwe unajua unataka kumnunua coin gani. Kwa hapa mimi nitamtumia mfano kwamba nataka nimnunue huyu loser wa kwanza, aliyeporomoka wa kwanza, alafu baadaye nimsubiri anipe faida. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapo, nitaenda kwenye kutrade, nitaandika ili jina la hii coin hapa inaitwaje, IOTX. IOTX, nakuja hapa kwenye kutrade. Kwenye kutrade ndo tunaponunulia coin, hamna sehemu nyingine zaidi ya kwenye kutrade. Kwa hiyo tutakuja kubonyeza hapa kwenye hizi pair hapa, tutazibadilisha hizo pair, maana hatutaki kutumia hizo pair, tunataka kutumia pair nyingine. Kwa hiyo tunaandika ile coin yetu hapo juu kwenye kusearch, tunaandika IOTX. Tayari imeshakuja IOTX. Kwa hiyo hii IOTX unaweza ukaitrade, ukainunua either kama una USDT ukanunua hiyo IOTX. Ukiwa una BUSD una uwezo wa kuinunua, ukiwa una BTC una uwezo wa kuinunua, na ukiwa una Ethereum una uwezo wa kuzibadilisha ukazipeleka zikawa IOTX. Sasa sisi tulisema tunaongelea sana stablecoin ya BUSD, tutabonyeza hiyo stablecoin ya BUSD. Kwa hiyo tayari baada ya kuibonyeza sasa, tunakuja hapa kuna hizi coin, hapa kuna kubuy, hapa kuna kusell, hapa buy, hapa sell. Sasa sisi tunataka tumbuy nani? Huyu wa kwanza hapa tunataka tumbuy. Huyu wa kwanza lazima awe ni tunataka sisi tumbuy, sio kumsell. Kwa hiyo tutabonyeza buy. Tunambuy nani? IOTX. Tuna nini? BUSD. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutakuja hapa. Ukija hapa mara nyingi wengi wakiwa sokoni, ngoja nipabonyeze hapa. Mara nyingi pakiwa sokoni, ukifungua kama mgeni utapakuta pako kwenye limit. Hii limit inamaanisha nini? Limit ni kiwango gani cha kiwango gani unachotaka kununulia ile coin, kwamba unainunua hiyo coin unataka iwe na bei gani ndio uinunue. Sasa tunaweza tukaangalia hapa, labda let's say nataka hii coin kwa sasa hivi bei ya sokoni iliyoko ni hii hapa. Hiyo ndio bei iliyopo sokoni kwa sasa hivi.
Kwa hiyo sasa mimi nataka kuinunulia let's say hii coin ishuke zaidi ya hii bei ya sokoni ndo nije kuinunua baadaye. Kwa hiyo ninaweka kwenye limit sasa, naweka limit kwamba nataka ninunue ikishashuka hadi ngapi. Let's say nibonyeze, nataka hii coin labda ishuke hadi kwenye 6 4 5. Kwa hiyo nita place order yangu, nitaweka kiwango cha BUSD nachotaka kununua, labda ni zote nilizokuwa nazo, labda kama hapa nina 30, nabonyeza zote 30, au kama sitaki kutumia asilimia nakuja kuandika amount hapa. Ngoja nionyeshe kwa kutumia hapa, ndo naandika amount ya kiasi cha BUSD unazotaka kuzinunua, kuziuza, kununua hii IoT. Kwa hiyo ninazo BUSD let's say 20, nataka ninunulie hiyo nani IoT. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza nini? Buy IoT. Kwa hiyo nitabonyeza hapa buy IoT. Then turudi, sisi hatutaki kutumia hii limit. Hapa ni kama unataka kutumia limit. Sisi sasa tunataka kwamba ili hii coin tuinunulie ikiwa na bei yoyote iliyoko sokoni. Kwa hiyo kama tunataka tuinunue kwa bei yoyote iliyoko sokoni, tunakuja kwenye hii button hapa, tunabonyeza hapo. Kwa hiyo tuje tubonyeze hapa, itakuwekea utabonyeza kwenye market. Kwa hiyo kwenye market inamaanisha nini? Market inamaanisha kwamba unataka kuinunua hii coin kwa bei iliyopo sokoni sasa hivi. Kwa hiyo muda huo huo utaingizwa sokoni, utakuwa tayari umeshainunua hiyo coin kwa muda huo huo na sekunde hizo hizo. So baada ya kuweka kwenye price ikiwa kwenye market, tunaandika hela ambayo tunataka, let's say ni BUSD 600. Kwa hiyo unaandika 600, au kama una BUSD let's say unataka una zote hapa ni 600, kwa hiyo unataka kununulia hapa let's say zinasoma ni 600. Kwa hiyo unataka kununua kwa kutumia BUSD zote, unataka kuinunua hii IoT kwa kutumia BUSD zote ulizokuwa nazo. Unakuja kubonyeza hapa kwenye asilimia, unafuta hizi namba hapa. Kwa hiyo ukija kubonyeza hapa kwenye asilimia itakuja kuonyesha kiwango, italeta amount hapo. Then baada hapo utabonyeza nini? Buy. Tayari unakuwa umeshainunua ile coin. Ukishainunua hiyo coin utakuja hapa kwenye wallet. Ukija hapa kwenye wallet utabonyeza upande wa spot. Ile coin ulioinunua utakuja kuiona kwenye hizi list ya coin ambazo ziko hapa juu. Itakuwa list, itakuwa hapa karibu kabisa, kwa hiyo hamna haja ya kuitafuta sana. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kununua coin kwenda kwenye coin kwenye spot. Kwa hiyo hakuna tunaweza tukaishia hapo. Nashukuru sana kwa kunifuatilia mpaka mwisho. Usiache kucomment, tunakuomba sana usiache kucomment chochote tuweze kukusaidia. Kama kuna sehemu umekwama tutakusaidia. Kwa hiyo tunaomba usiache kucomment hapo na kulike, pia usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kupata update zozote ambazo tutakuwa tunaziposti. Kama tuna video mpya utakuwa wa kwanza pia kuipata na kuweza kuiangalia na kujifunza zaidi katika ulimwengu wa blockchain technology and cryptocurrency. Karibu sana, mengi mengi zaidi tumeyaandaa. Usichoke, karibu. Mwalike na rafiki yako, mtumie linki naye aweze kufanikiwa na kupata hii knowledge mpya kabisa yenye kuleta mabadiliko makubwa sana kiuchumi. Tena sio uchumi wa taifa basi ni uchumi wa mtu mmoja mmoja. Karibu sana, usikose kutufuatilia.